Ushaikuwa na girlfriend au unaye girlfriend?
Ya mi girlfriend ninaye.
Kweli?
Yaani naye sio poa mama mwenyewe. Yeah.
Mmekaa naye kwa umri gani yani kwenye mahusiano yenu?
Bwana, long time ago. Yani long time maana amekufa ameoza.
Eh.
Toka mwaka 2002.
Ai, ai, ai.
Ya mpaka hivi leo.
Mbali na hujamuoa.
Sio poa. Bwana nimemuoa. Mama mchezee mtoto watu.
Ah, kwa hiyo huyo sio girlfriend, ni mke.
Yaani huyo ni mke tena kawa, maana kutoka girlfriend ni mwisho wa siku tukakorea tukaona sio kweli.
Mm.
Kwa tabia zake na matendo yake na jinsi nilivyokwama, nikaona baridi, ngoja nitie posa kidogo tuoe.
Mm. Mm. Na mna watoto wangapi?
Ya tuna watoto. Yaani tuna watoto wanne.
Ilikuwaje ukapropose kwake ndoa? Yani
Ai bwana, yule kiasi kwamba alinivutia kiasi kikubwa sana.
mm.
Unajua kipindi hiyo niko katika mandonga na niko busy na mangumi ngumi nini.
Mm.
Ila mwisho wa siku kuna siku niko zangu mazoezini hivi.
Mm. Mm.
Nakuwa nakimbia naenda zangu milimani.
Mm.
Sasa nashuka namuona shosti mmoja anatoka kuteka maji.
Mm.
Bwana, sio siri, huwezi kuamini yani. Mazoezi yangu kwanza aliishi hapo, afu mwisho wa siku nikajikuta nimeungana naye kwenye safari.
Mm. Mm.
Yaani Mandonga katamani kubeba ndoo.
Okay.
Sio poa.
Kwa hiyo ukaenda kumsaidia ndoa.
Yaani nimsaidia ndoo yake ya maji, ndio mwanzo sasa wa kuanza kutambuana.
Mm. Ukaanza kumwambiaje?
Yaani sio poa. Kwanza cha kwanza yani nikamwelekeza, oya mama mdogo, samahani sana.
Eh, eh, eh.
Mimi naitwa Karim Mandonga, mtu kazi.
Mm. Mm.
Je, mwenzangu unaitwa nani? Wewe kaka vipi?
Mm.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Mm.
Nikamwambia hapana, nakuuliza hivyo na sababu zangu za msingi. Kwa sababu hakuna mwanadamu anayezuiliwa kumuuliza mwenzie.
Mm. Mm.
Ningekuwa nimeongea baya, najua ningekukera, lakini hili niloongea sidhani kama nimekukera.
Mm.
Kama nimekukera nisamehe.
Mm.
Akanambia fresh kakangu, mimi naitwa Catherine.
Mm.
Ya, kwa hiyo kakangu shida nini?
Mm.
Nikamwambia mimi sina shida kubwa sana.
Mm.
Yaani moyo wangu naona umeangukia kwako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unaweza kunibembeleza, naomba unibembeleze katika maisha ya leo.
Mm. Hapo unaongea hivyo una ndoo kichwani.
Yaani ndoo yake ya maji nimeshika mkononi, si unajua Mandonga mtu kazi. Yaani baada ya kubeba kichwani, kwa hiyo nimekumbatia mkononi yani, si unajua?
Ah, okay. Eh, huku unamwambia maneno ya mapenzi.
Ya, ili nampa maneno mazuri yani.
Mm.
Na yale maneno nashukuru Mungu akayapokea.
Kwa hiyo alikubalia hapo hapo au ulichukua muda kidogo?
Yani ilivyokuwa yani kwamba unajua sura ya mvuto ya mvuto tu.
Mm.
Yaani wewe ukiona maneno ya mvuto na mtoto mzuri akiwa anaona mvuto upo, yani inakuwa haina usumbufu.
Mm.
Yaani ukiona mtu anakusumbua sana, yani kalenda nyingi, haja kukubali huyo, atakusumbua kichwa.
Yeah, okay. Mm. Kwa hiyo akakubalia ukaamua kumuoa.
Yaani akanielewa, cha msingi akanielekeza tu, kakangu samahani, mimi na wazazi, natakiwa ufanye mpango ufike kwetu.
Mm. Mm.
Sawa, hii ikiwezekana mtume hata mtu, mimi naamini mimi na wewe tutakuwa pamoja tu.
Mm.
Lovey dovey.